What else? Ikikame to entertainment, nini unakuwa nimekuwa nikiteta sana juu ya Hisense. I've always said that Hisense don't wanadharau the African market, according to me, yes. So they don't bring their like premium TVs. Because Sony pia sijui story zao, kuna msali unaweza, why no, don't talk about Sony. Sony has some of their premium TVs but not their premium premium. Najua kuna saizi kuna moja inaitwa Bravia 9. Unaweza icheki ka ishafika Kenya, I doubt. But apart from Bravia 9, last year kulikuwa na A95L OLED. Those ones I don't think zilifika. But sasa poleni, Hisense wali discontinue their normal TVs. Unajua hivyo? Saizi all Hisense TVs are mini LED kwenda juu. They don't do anything below mini LED. Yes?
Yeah.
So with that in mind, hapa Kenya wamekuwa ilikuwa like in 2024 you could not get a 2024 model, but right now they've started getting that, so that's a good thing. Yes. So but sasa comes another thing I call false advertising. So majuzi nikacheki online, nikaamua tu kutest, si hata sikuwa na do, but nikaona I saw a deal and I was like, this looks too good to be true. So I called, I was like, hey, mko na hii TV? Yeah. Msee akaniambia, saa ngoja tuangalie kwa store. Then they check kwa store, then anarudi with the real price, and I'm like, fuck you, give me the real price, don't lie to people nini. But yes, saizi for anyone looking for a TV, naweza sema U6N Pro mini LED ya Hisense is there. It's a good TV. Yeah, it's a good TV. I think a 55 inch goes for around 70. You can get for 74 Gs. Eh?
Mm.
Yes, for a 55 inch. It's a mini LED. Brightness is 600 nits. So you're going to enjoy HDR.
Oh.
It won't be perfect, but you're going to enjoy. The fact that it's mini LED, dark scenes won't look as bad. Because vile musemaga, if you want to judge a TV, usijudge TV na jua. Ukienda kwa hizi ma TV store zote, utaonyeshagwa scenes zimejaa jua, very beautiful scenes. TV hujudgiwa na giza.
Utaona cats, utaona food.
Yeah. TV hujudgiwa na giza.
But that I think
Kama unaweza pata ka scene ka watu wamekaa chini wanakula na candle, that's when you'll know a good TV.
Yeah. I think hata nini hii yenye tulikuwa tuna those about to die. To some point, some parts zilikuwaga na it's daylight, ni room, but because of how the ancient Rome used to be back in the days, hakukuwa na stima. So unapata ni darkness but ni room. So I think pia hiyo unaweza test na iko prime.
Yes.
Yeah.
Like hizo that's why unachekigi, ukienda kwa any, hata saizi ni msee yote anatafuta TV, enda tu kwa place wana describe, utaona imeandikwa deeper blacks, wacheki. Alafu inaitwanga nini, what highlights, inakuwa ni kama dark highlights ama whatever, like darkness, that's where you judge the TV. Like, is brightness important? Yes, the nits, the number of nits ni very important, but this number of nits are important because they help you handle dark scenes. Acheki. So that's why naweza sema hiyo inaitwa Pro Mini LED. I feel like for 55 inch that's a good one, U6N. U6N should be competing with C755 ya TCL. But C755 ya TCL pia may make the wrong headlines, because ili make the headlines of Samsung walikuwa nasema haina QLED. See, it's supposed to be a QD mini LED. So Samsung are saying it's not a QLED, but nini walijitetea, wanaitwa TCL walijitetea wakasema ni hivyo. Hisense huitaga QLED yao ULED. No one has ever questioned if it's nini. But yes, so there's that. C855 of course would be the ultimate one. Ile naweza recommend ikikam to hizo budget TV. C855 ni ya TCL, si ndio? And yeah, see, of course after that now we go OLED, man. OLED nilikuwa na enjoy Ian, nilikuwa naambia like if I had a Christmas wish list ingekuwa S90D because I think it's affordable. S90D ya Samsung for an OLED, it's affordable. Let me check my sites hapa Kenya wanaiuza on discount, which is interesting. And yeah, so that would be it, because it's QD mini LED.
Okay. 90D mini LED. Yeah.
So the fact it's not QD mini LED, it's QD OLED, it's quantum dot OLED. So watu wanasema the colors. So nishaona fala fulani YouTube Alikuwa anaonyesha hapo juu karibu nikatia anaicompare na LG fulani. So iko na richer, just a little bit richer colors. So yeah, so that has been that. Of course now the weekend, na look forward to a few things. Kuna game ya Arsenali, but apart from game ya Arsenali kuna hiyo movie imetokea, I think inaitwa Wolves. Ni Wolves, not Wolves, Wolves. Ni ya Brad Pitt na nani mse nani jo Unza check Brad Pitt na someone.
Wolves.
So I'm looking forward to
Wolves. Pia na I think of last weekend your hero got knocked.
Yeah, who?
Nakumbuka ukisema sijui ni under DAZN. Sijui.
Yeah. Oh shit, niliwatchiwa boxing. Mse alitandikwa jo.
Eh?
Huyo mse saizi anado boxing for money and it's sad cause kuna nasikia huo nini oh, kwa sana shindo tunabonga juu ya nani? Tunabonga juu ya Anthony Joshua versus Saint Daniel Dubois and umechekia Wolves? Almost George Clooney.
Yeah, George Clooney.
Nipatie nini yako kama imerudisha power kidogo. So yeah, hiyo George Clooney. So I'm looking forward to that. I'm hoping poa. Ile series na watch saizi ni series nimekuwa nikiignore for a long time. I didn't think I'd enjoy it, but inaitwa The Diplomat. So The Diplomat is what I've been watching and I find it to be super interesting. Okay, shit yangu inaenda kukufa like in a few, but naweza check nione nini. So yeah, so that's basically has been my weekend. Yani my week, weekend yangu. So apart from futa, looking forward to watch your Wolves and yeah, seeing like what's up.
I think we have a tough one. Playing Brighton.
Yeah.
But at home. Ni I think ni today. Leo ni saa tu.
Yeah.
5:30 if I'm not wrong.
Yeah.
5:30, yeah. So nasikia hizo raya ni unbeaten, but siku hizi we don't care, man.
Oh, okay.
I think I'm naona the worst we can get is a slim win.
Oh, kuna Saint Getere kaniambia I need shades to manage the lots of light you work with in the studio. Okay, 'cause nasikiaga sun ndio waga mbaya sana. Na sun unajua hizi specs zangu waga nikienda kwa sun zina si unajuaga?
Oh, zina turn black, eh?
Yeah. Alafu kuna msee anasema nani? Chuck Norris amededi. Unajua nimezoea hizi jokes za Chuck Norris mpaka ukiniambia Chuck Norris amededi na doubt jo. That's how much news za Chuck Norris. Chuck Norris is dead.
Ah, amechuck, eh?
Yeah, anacheki hapo RIP, amejichaka, amejitoa jo, amejichuja kwa history yote. Ah.
Actually, na leo funny thing, eh? For my, you know, my algorithm just played Chuck Norris. Nakumbuka akisema all the eyes of the ranger are upon you.
Nini But hii sinakaa ni rumor. Nikwambia kwa nini?
Why is it a rumor?
'Cause nimeenda Wikipedia na and still alive.
And it's still alive.
Wikipedia, usha notice Wikipedia nikaa kuna kuwaga na fala tu amengoja kuupdate.
Ama death may apologize.
Kuna kuwaga na fala tu amengoja kuupdate. Jo, acha niende sasa Twitter nicheki. 'Cause wase hudedisha watu.
Juu sahi hata ukinini Didi. Eh? Sita ukisearch unapata all the latest shit.
Cheki, nimeandika Chuck on Twitter na Chuck Schumer ndiye amecome up. Z Buddha, Chuck Norris.
Chuck is alive.
Chuck is alive. Acheni hizo zenyu jo.
But funny thing, vile nilikuwa nakushow nilikuwa nimeget nini yake. Nakumbuka back in the days tukiwa, nilikumbusha class 1 now. Because that was I think it was an 80s show. Was it 80s ama 90s?
Yeah.
Because sasa now looking back ulikuwa unafikiria tu una watch latest shit. Kumbe pia wewe uliwachukua mtu. So you just keep on.
Yeah.
And there was this show ilikuwa inakuja Sunday.
Hey, back in the days.
Inaitwa Sinbad.
Eh.
Yeah. So nakumbuka we had a colored TV. Hiyo 96 nakumbuka ni go back to the class naambia msee like, oh, msee anakuanga na sijui amevaa cloak ya red sijui nini. Ikiwa unajua almost I got shut, you guy. I got cancelled. Because ilikuwa nabonga dudes are Great Wall. I don't think they had ever laid eyes on a colored TV. Hiyo niliaibishwa. Ati anamwambia ati anavaanga blue. Hapana. Inakuanga black again. I had actually tried to convince these guys like there's color.
Oh, damn. Okay.
Kwa sasa walikuwa wanajua kale ka kio kalikuwa kanawekwa ka kuinvert.
Kakukos hizo nini zikae ni kama kakuscrewiwa.
Yeah, nakumbukaga huko ka screen kalikuwa kanauzwa Luthuli jo, kalikuwa kana screw huko juu.
Hata nakumbuka my granddad alibaiwa, alikuwa anataka kubaiwa nini, color TV, akakataa. Sasa unajua yeye alikuwa carpenter and he liked fixing things. Nacheki alikuwa anafurahia ikiwa mkienda mlikuwa mna watch news halfway, alafu zikibamba sana, sijui zikifika sports anakaeka.
So uko nafurahia huko ka screen juu. Ndio ni color ya alafu najua kalikuwa na madharau juu kalikuwa kako na colors juu, like ni blue, yellow, so hii half ni blue, hii half ni na alafu like I think it's yeah, ilikuwa interesting sana, but kitu moja ile mufurahiaga ni I think kuna msee mmoja aliandika hiyo, sijui sasa sisi haikuwa nyinyi, ilikuwa na, I'm an 80s baby.
I don't know. I don't know. People, yeah, it was a thing. Yeah. Yeah, nakumbuka hapo.
So as an 80s baby nilikuwa na a digital nini, analog childhood, digital adulthood, and it's one of those beautiful things.
Yeah.
Unajua, like because now I saw the bullshit. So I think that's why naweza appreciate an OLED because I've watched a Great Wall.
Yeah, you saw, you saw. Yeah.
I've watched a Great Wall and hey, Great Wall, damn, those were those days, man.
Yeah, man. Yeah. Alafu ka, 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 ka.
Ilikuwa
I don't know what was UH whatever and na hii ingine.
yeah.
I don't know what it was.
Alafu ulikuwa unakaachilia chiki, kalikuwa unakaachilia hivi, alafu kuna time katasina pakaka. Alafu apart from hapo ilikuwa ikishavunjika mnachukua pliers. Alafu aerial ilikuwa ni inaitwa nini? Aerial ilikuwa ni whatever, what is it called? Hanger.
Hanga.
Yeah. So kitu moja funny, like watu shinda kwa like why some of us ended up tukipenda hip hop hii ilikuwa hiyo design, like people from all over the world would do the same shit and you'd never know. Unajua ukiwa Kenya haungeniambia that msee anaweza fix a hanger on a TV. So nakumbuka nikisikiza ngoma ya Wu-Tang. Acha nitafute hii ngoma aje. Kwani shit haiconnect na vile iko karibu kuisha charge.
You guy nakufesisha. Nyinyi mlikuwa mnafesisha nini zenu wapi? Area.
Fix a hanger on a TV. I think ilikuwa Ghostface Killah. Uko smart?
Mlikuwa mnafesisha area zenu wapi? Zile external.
Hizo ilikuwaga ilikuwa
Si tulikuwa naomba tuziangalishe nini? Ngong Hills. Chill.
Hizi raha zilikuwa so jo yenye this is the reason why hata mkiniambiaga nisikize senyu sikiza siku hizi siwezi sikiza tu. So hii ni Ghostface Killah. This is 1996. This is what he wrote, eh? Aliandika, "Grab the pliers for the channel, fix the hanger on the TV." Ah, shit. Sikia vitu kaa hizo na niko Kenya jo.
Keko.
Niko ni msee wa US amesema hivyo buda jo. Hii ndio reason nilifanya tuka nini. 'Cause lakini sasa nyinyi kwa na na panda na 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 like fuck that shit.
Yeah, I'm a killer nigga. Sijui what, whatever.
Yeah, 'cause that panda shit, panda ni so bullshit that panda na penda ni version ya Padi Wubonn. Panda kitanda.
Oh. Panda kitanda.
Yeah, hiyo ndio shit napenda. So
Bonga hizo nini, Great kuna time zinapoteza nini, alafu picha zinaanza
yeah, kanaanza kupita. Shit. Damn.
so
Shit. Yani ni so it's so interesting 'cause ka saizi hata vile nimetoka kubonga juu ya kubuy TVs, kuna msee amedismiss Hisense and his reason is very true, yes.
kuloch
Amedismiss Hisense 'cause software ni vida. Nacheki vida. Yeah, so unless unaitumia tu kuwatch mavida ni 'cause it does not give you enough apps. So it's going to give you Netflix, it's going to give you Prime, but hawezi koroga.
No, si Google nini, si Google Android.
Yes, hawezi koroga ka Google. But watikisa for mseka mimi siku hizi mutumiaga TV strictly as for picha. I don't care about like unachiki vile musifu TVs mob, ukiniuliza place nini ya aerial iko sijuagi, sinaga shughuli, mi ni picture quality. Ati oh, hii nikitaka kuwatch news naenda YouTube I stream.
Yeah, true, true.
Yeah, I check. So me, I'm strictly about picture quality.
Yeah, true. Yeah, hata ile
Yeah. Yeah, hiyo shit.
like yes.
Alafu ilikuwaga unakumbuka kuna time mtu akona endo simame karibu na TV, nasimama inakuwa clear.
Alafu soke, soke.
Usitoke hapo. Alafu hiyo time unaboeka kwa sababu unataka kuwatch. So unatoka.
Yeah, na maybe umeface the other direction.
Yeah.
Ilikuwa some shit. Those were the days, eh.
Nakumbuka ile time TV yetu ilikaa mika. Sasa tulikuwa na watch TV, alafu buda anaipack, anarudi nayo kwa bedroom. 'Cause we used to live in a two room house.
Oh, na pia security ya gwa.
Security yakwa. Ukiasha TV mna nini? Mrudisha curtains, mnafunga mlango na ka volume. Hata kuna place haungepita. Alafu sasa alikuwa anakaa na box. Kunaekewa, anakaa na stool. So ana unbox.
Shamkumbushaga hizi story.
Itamkumbusha. Ana unbox, ilikuwa Sony Trinitron.
Yeah. Colored.
Ka 13.
Damn.
Kazito.
Colored. 'Cause Trinitrons ilikuwa colored, si ndio?
Yeah, ilikuwa colored.
Yeah, I know. I remember that shit.
Ilikuwa colored. Yeah, first TV was colored, you guy. But hizo, 'cause ilikuwa 96.
Damn.
Okay. Tulikaa long without a TV. So anaekelewa kwa stool. Hiyo time hatukuwa na cupboard. Zile kafati, zile sahani na TV zinaishi pamoja.
Yeah, nakumbuka. Na mpaka kuna kakitambaa ka kufunika TV. Kalikuwa kanafunika screen. Cha.
So naekelea hapo, natoa na connect nini. Sisi tulikuwa tunaweka area 'cause kuna vile ulikuwa unaivuta.
Yeah, uko na kavuta hivi.
Alafu nakaplug hapa mahali. Na kastick hapo. Remote ilikuwa ni ya mzae. Toa nakaa. Tuna watch Larry King.
Shit.
And then
Na tuliwatch Larry King there. Tuliwatch.
I'm like, Mazee.
Tuliwatch Larry King.